Hello guys, mambo vipi? Uko poa? Mimi niko poa kabisa. E bwana, hii ni PMTV 2, burudani nyingi utazipata hapa hapa. E bwana, leo nataka tucheke. Tucheke vipi? Nina listi ya mastaa wa Kitanzania ambao wanafanya music, TBT zao, picha zao. So mi nataka tutazame mimi na wewe hapa. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye niko naye kwenye list yangu ya leo ni Marioo. Bwana, unayemwona hapo ni Marioo kipindi hana hela, kipindi ambacho bado hajajua pesa ipoje, pesa ina utamu gani. Kuna hiyo picha yake nyingine ni kipindi ambacho sasa Marioo kashaweza kujipata kwenye music na tunaona kwamba Marioo anafanya music poa sana. Kwa hiyo picha unayoona hapo hiyo ya pili ni Marioo ashaanza kuzishika hela sasa. Mtu wangu wa pili ni Diamondplatnumz. Bwana, hiyo ndo picha ambayo Diamondplatnumz kipindi hana hela. Kipindi bado hajajua pesa ina utamu gani. Kipindi ambacho hatujamwona Diamondplatnumz akijua jeje wala nini. Ehe, kama mnavyomuona hapo nywele haieleweki rangi yake, rangi yake ya ngozi haieleweki, imekaa kama kenge. Lakini hebu angalia bwana pesa ilivyokuwa ya ajabu. Hiyo picha ya pili hapo ndo kipindi ambacho Diamondplatnumz kaweza kupata hela. Wanasema music imeweza kumlipa na sasa hivi tunaona pia na yeye muziki wake umekuwa international na amekuwa kivutio cha wadada wengi sana. Na wadada wengi sana wamekuwa wakimzimikia kutokana na muonekano wake wa mavazi anayoyavaa, music anofanya, na pesa ameshaanza kuzishika nyingi sana. Kwa hiyo simu zinaita sana. Bwana, mtu ambaye tuko naye kwenye list mwingine ni Juma Jux. Bwana Juma Jux. Sema Juma Jux bwana, tukiangalia TBT yake, picha zake hazikuwa mbaya sana kama za wasanii wengine, kwa sababu inasemekana kwamba Juma Jux ametoka katika familia fulani hivi ya kishuashua kidogo. Kwa alikuwa anajitahidi kwenye mavazi. Kama unavyoona hapo, hiyo ndo TBT yake kipindi cha nyuma kabla hajaweza kujipata, kabla kipindi hicho hamna African Boy wala nini. Lakini sasa hivi hizo ndo pamba ambazo anazozivaa na tunaona anafanya poa sana kwenye mziki Juma Jux, na mziki wake nao umekuwa international. Na ukiachana hivyo, sasa hivi naye Juma Jux amekuwa mkali sana kwenye masuala mazima ya fashion, nguo nini, kupangilia mitoko nini. Amekuwa anatisha sana, amekuwa mnyamwezi sana, na kama tunavyoona anafanya music yake huku pia akikuza brand yake ya t-shirt zake ambazo zinaitwa African Boy, vingine viatu. Yes, so kwenye fashion bwana, mimi kiukweli Juma Jux ambapo alipotoka mpaka sasa hivi alipoweza kupata hela, huo muonekano wake mpya naweza kumpa maxi 100. Bwana, mtu mwingine ambaye tuko naye kwenye listi bwana, wewe ni Harmonize bwana. Harmonize kipindi hana hela, huo ndio ulikuwa muonekano wake bwana. Lakini picha unaoiona hiyo nyingine ambayo inafuata ni muonekano mpya wa Harmonize ambapo ameshaanza kuzishika hela, mtoto wa Kimakonde. Na tunaona pia naye kwenye game anafanya poa sana na hela kweli kaikamata, anajitahidi naye Harmonize kwa upande wake kuweza kutupia nguo nini, brand nini. Anajitahidi sana, unyamwezi mwingi. Kwa hiyo ni muonekano mpya baada ya kuweza kujipata, kuweza kuwa na hela. Bwana, mtu mwingine ambaye tuko naye kwenye list si mwingine bali ni Rayvanny. Hiyo picha yake unayoiona nyuma hapo ni Rayvanny kipindi ambacho kiukweli alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Bwana Rayvanny bwana, hiyo ndio picha yake kipindi ambapo hajaanza kujua hata dola 100 ina muonekano gani bwana. Huo ndio muonekano wake kipindi Rayvanny hana hela, yani alikuwa yani nyie. Lakini hiyo picha ya pili ambayo unaiona hapo ni baada ya Rayvanny kuweza kujipata sasa, kuweza kushika hela, na kweli anazishika, anapiga show nyingi sana huko nchi za Kimarekani, na ameonekana pia naye anajitahidi kwenye masuala mzima ya fashion kuweza kutupia nguo fulani vikali na anapendeza kweli kweli. Kwa hiyo ni muonekano wake mpya baada ya kuweza kujipata Rayvanny na kuweza kuzishika dola kwa wingi na pesa nyingi. Wanasema hivi, kuwa na pesa tuweze kujua ngozi yako. Mwingine tuko naye kwenye list si mwingine bali ni Whozu. Bwana Whozu. Sema nini, siwezi kushangaa sana muonekano wake wa nyuma kwa sababu anasemaga kipindi cha nyuma bwana Whozu alikuwa anafanyaga comedy. Pengine labda alikuwa anaweka comedy nyingi kwenye muonekano wake. Kwa huo ni muonekano wake kipindi ambacho Whozu hana hela, lakini huo muonekano unaoona hapo wa pili ndio Whozu baada ya kujipata kuweza kushika hela. Sasa ndio tunaiona rangi halisi ya Whozu, tabia halisi ya Whozu. Huo ndio muonekano wake mpya bwana. Bwana Whozu bwana imeonekana amekuwa kivutio cha wadada wengi wakimzimikia sana kutokana na alivyo body yake nini na muonekano wake mpya ambao amekuja nao, hairstyle nini, machini machini fulani hivi ya baada ya kuweza kuzishika hela sasa.
Bwana, mtu ambaye anatufungia kwenye hii listi ya mastaa wa music TBT, picha zao za nyuma kipindi hawana hela na mpaka sasa hivi wana hela, si mwingine bali ni Mbosso Khan, sharikani wetu wa Bongo. Bwana Mbosso bwana, kipindi alivyokuwa hana hela jamani. Bwana, sasa hivi unavyoona hapo Mbosso ndo sura yake halisi baada ya kuweza kujipata kwenye hela. Ile picha ya nyuma unaona hapo ni kipindi ambacho anajitafuta kwenye music, yana hela, hajaanza kuzishika hela. Picha yake mpya unayoiona hapo ndo baada ya kujipata na huo ndo muonekano wake mpya. Na tunaona pia Mbosso anajitahidi kiukweli kwenye mavazi na muonekano wake, yuko poa sana, lakini pia na anafanya vizuri sana kwenye game ya music na watu wengi wamekuwa wakimzimikia sana. Wadada wengi wakiwa wakipendelea sana kuimba sana nyimbo zake. Bwana, kama kuna msanii ambaye sijamtaja kwenye hii list na ulikuwa unapendelea tuweze kumtaja, basi hakikisha una drop comment yako hapo, alafu sisi tutajiongeza. Ila bila kusahau bwana, hakikisha una like pamoja na kushare kwa marafiki zako. Kwa leo bwana ilikuwa cheka tucheke wote, au sio? Bwana, tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Big up sana kwako ambao ulikuwa unanisikiliza mwanzo mwisho. Bye bye.